Nikashauriwa basi gombea urais na nimeingia pale, lakini bahati nzuri yale maneno yalikuwa yanasemekana kwamba jambo hili haliwezekani, sasa hivi kila mtu anasema kumbe jambo linawezekana. Lakini siwezi kujisifia mimi kusema kwamba nimelifanya mimi peke yangu, hapana. Niliweka milango wazi na Mheshimiwa Waziri alinishauri vizuri kwamba milango iwe wazi kweli, na watu wakawa wanakuja kunishauri. Na haya aliyosema kakaangu Chura kusema kwamba watu wengine wanakuja kushauri kwamba huyu usimsikilize, usimnini. Mimi nasema kani kumsikiliza mtu shida gani? Msikilize kwenye kutendea kazi yale ambayo anakuambia ni maamuzi yako, ila sasa hivi ila kesho mimi naliacha, hawezi kuja kukulaumu. Lakini niseme tu jambo lolote zuri lazima liwe na mshikamano. Sasa hivi tumeamua kusimamia mpira huu kwa sababu Mheshimiwa Rais wa nchi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anafanya yale makubwa mpira kwa uzuri wake. Kwa nini sisi haya mengine tuachie tuyafanye kwa uzuri wake? Lazima tushikamane. Lakini mhakikishie kakaangu Chura, sasa hivi migogoro haina nafasi kwenye shirikisho la mpira miguu. Na nimesema wazi, sasa hivi mpira unachezwa Unguja na Pemba, na unachezwa kwa sababu mshikamano na mashirikiano. Na mimi nimesema tu wizara yangu hii nimeamua tangu mwanzo kushirikiana nao kwa sababu shirikisho linajitegemea lenyewe. Lakini kama shirikisho liko nchi gani? Si Zanzibar. Na wizara ya michezo iko nchi gani? Si Zanzibar. Lazima shirikisho lipate maelekezo kupitia wizara. Na ndio maana mimi nasema tunakwenda tunapokea maelekezo, na ndio maana wadhamini hawa nilikuwa assignment ndogo hiyo. Mheshimiwa Waziri alitoa agizo na katibu mkuu akanipa mimi, akaniambia bana, Azam yuko, PBZ yuko, hawa ligi kuu, Kanda, FM mtajua nyinyi wenyewe. Of course TV3 yuko sasa hivi mpira anaonyesha, na tulizungumza naye sisi, nilianza mimi nikishirikiana na kamati tendaji yangu na watendaji wengine wakiwemo sio bodi ya ligi na wengine. Leo TV3 yuko, lakini FA Cup tayari Zanzibar Cable tushasaini naye contract, ameamua kuonyesha mpira kule. Ndio maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri alinipa na mimi nimefanya execution, and that's why sasa hivi tuko nao na tunaendelea nao. Mimi niseme wazi, maneno ya makando kando nje yalikuwa si ofisi, mimi sishiriki nayo. Mtu yoyote kama anataka kujenga mpira wetu aje ofisini kwangu, au mimi hata kunialika sehemu ya mimi nitakwenda nitasikiliza. Lakini mtu ukimkuta kwenye mnazi au korobosho anazungumza kuhusu shirikisho, au mimi si ya kwangu wala sitetee na wala siwafuatilii. Lakini tumesema mlango uko wazi, kocha Chura mwenyewe anajua na wengine wanajua, tutengeneze jambo letu. Hawezi kutokeza mtu from nowhere akaja kutengeneza mpira huu isipokuwa ni sisi wenyewe. Lakini niseme wazi, jambo lolote lile zuri lina vitu viwili, aidha linahitaji watu wenye elimu na wenye experience pia. Na ndio maana ukiangalia kama ofisini kuna wazee wametutangulia, wameanza zamani kazi, watakuwa wenye experience, na kama elimu anayo atakuwa na elimu pia anayo. Lakini kama ni kijana mdogo kutoka chuoni utakuwa na elimu lakini experience bado hujaipata. Experience utapata wapi? Kupitia wale wazee ambao unashirikiana nao. Sasa mimi niseme wazi, hata kama alikuja mtaalamu akasema bwana, rais wa shirikisho la mpira miguu pengine aanzie na degree, wameangalia mbali, kwa sababu hata mimi leo nimepata nafasi hiyo, lakini CEO wa bodi ya ligi nimempa nafasi kwa sababu tayari ana experience ya mpira. Lakini hata kocha Chura nimempa nafasi kama mshauri wangu, tunashauriana mambo mengi kwa sababu ana experience ya mpira. Ukija kwenye elimu, kwenye management mtapanga mipangilio yenu, lakini wenye experience nao wanakuwa na umuhimu wake. Sasa kwenye swala la uwekezaji ni swala la msingi sana. TV3 tunakuona kwa ubora wenu, mnafanya makubwa, lakini ongezeni juhudi. Na wale wengine wote waliodhamini basi wafanye kwa ukweli kuboresha mpira wetu huu. Na wengine walikuwa hawajaja, sasa hivi ni sehemu yao ya ukweli, waje wakaribia na sisi, sababu mpira ni biashara, wao wapate na sisi tupate, na vijana wetu wapate, maisha mengine yaendelee. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana kwa nafasi hii, asante sana.
Kwa sababu mwisho wa siku haya tunayoyafanya tunasimamia moja kwa moja sera yetu ya michezo, lakini pia tunasimamia sheria ile ya kuanzishwa kwa Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar. Kwa hiyo yote ambayo tutakuwa tunayafanya, tutakayokuwa tunashiriki, basi lengo ni kusimamia yale ambayo serikali imetuagiza tuyasimamie, ambayo msimamizi wake mkuu au mwongozaji wake mkuu ni ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025, ambapo bila kusahau tasnia hii ya michezo imeguswa kwa kiasi kikubwa sana. Na miongoni mwa mambo ambayo tumetakiwa kuyahakikisha tunayafanya ndani ya miaka mitano hii ni kuhakikisha tunatengeneza miundombinu bora kabisa ya michezo, lakini vile vile kuhakikisha Zanzibar inatengeneza mfumo wa kuwa na mashindano ya kitaifa na kimataifa. Na niseme tu haya ni mambo ambayo hata huko tulikotoka, kwa maana kabla ya sisi viongozi kuingia, viongozi ambao wamepita walikuwa wanayafanya. Kwa hivyo sisi tumekuja kwa lengo la kuyaendeleza hayo maelekezo na maagizo ambayo yanatoka katika serikali yetu na chama chetu. Kwa hivyo niseme ndugu zangu, Kwanza nataka muelewe kwamba wizara hii pamoja na mambo yote ambayo mmeyazungumza haiendi kabisa kinyume na yale ambayo nyinyi mnayasema au yale ambayo nyinyi mnayataka. Kadri uwezo utakavyoruhusu katika wizara yetu, basi tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya nchi yetu ya Zanzibar na tunawaridhisha au kuwafurahisha wananchi wote, au niseme wanamichezo wote. Kwa hivyo niseme ndugu zangu, hili soka hili ili lirudi kwenye hadhi, kwanza hapa leo sote ndani ya mioyo yetu tuseme kwamba tunaweza kulirudisha soka la Zanzibar kwenye hadhi yake. Tujikubalishe kwa vitendo. Halafu tusiwe watu wa kukaa kutupia tupia lawama, kutupia tupia lawama. Ukishakuona kuna jambo na kuna way forward pia iseme, sio unatupia tupia lawama. Mimi nakumbuka nilikwenda Pemba mwaka jana, nikakutana na baadhi ya wadau, wakatoa maoni yao, tukayachukua. Matokeo yake narudi Unguja tu, mtu kaenda kwenye press conference, kaitisha waandishi wa habari, anamwambia Mheshimiwa Rais, huyo tabia hafai, muondoe. Ndugu yangu, nimekuja kwenye mkutano, mumesema ya kwenu ya ufafanuzi mumepewa. Wewe unataka kutafuta umaarufu kwa kusema mimi niondoshwe. Sasa huu mwaka mbili na nusu mimi bado niko hapa, wamebadilika mawaziri tena, mimi nimeondoshwa. Jamani, tusiwe hivyo Wazanzibari, tunajikwamisha sisi wenyewe. Manake unao uwezo hata personal kunifuata kama waziri, mnakuja wengi. Nani nilofungia milango? Nani nilomkatalia? Kwa hivyo niseme ndugu zangu, kwenye hili tushirikiane kwa pamoja. Niwapongeze sana TV3 sana sana sana. Naamini mnaanza kuona manake kumbe hapa kuna changamoto, lakini inaonekana kabisa hamjavunjika moyo, mnasema hapana, tunataka kusaidia Zanzibar kuendeleza soka hili. Kwa hivyo nikuombeni sana sana sana, msichoke. Tukianza kwa pamoja tutatengeneza historia kwa pamoja.
Tumekuja Zanzibar kwa ajili ya mojawapo ya kitu kikubwa kukifanya ni kuchangia maendeleo ya mpira Zanzibar. Kwa kupitia hilo, kila mmoja wetu anajua kwamba moja ambalo kubwa kupitia wizara yako, kupitia ZFF, bodi ya ligi, tumelifanya kwa ajili ya kuonyesha ligi daraja ya kwanza, kwa sababu Star Times ndo kisimbuzi chenye wateja wengi Tanzania. Kwa hiyo lengo letu kubwa kwa ajili ya kufanya hili ni kwamba fursa ziweze kupatikana kwenye maendeleo ya michezo, wachezaji waweze kuuzika, watu waone vile vitu tunavyovizungumzia kwenye michezo kuhusiana na football inatokea Zanzibar. Kwa hiyo vile vipaji na vijana wetu, wachezaji wetu na walio wengi wateja wetu waweze kuona kupitia TV3. Kwa hiyo tunakuahidi tutaendelea kusupport si tu kwenye upande wa michezo, kumaanisha football, lakini pia soka la wanawake, bila kusahau na michezo mingine mingi tu. Kwa kupitia wizara yako tuko tayari kusikia au kupokea maoni yako kupitia ZFF. Vingine vyote ambavyo tunahisi kwamba kwetu tunaweza tukavifanya. Naomba nichukue hili kwa niaba ya Star Times, uongozi mzima wa Star Times, na kumalizia kusema kwamba nakushukuru sana mheshimiwa.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.